Udhibiti wa Mbolea TFRA Kanda ya Kati. Sasa kwa leo hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo ambayo imeanzishwa kwa sheria ya mwaka 2009 namba 3. Hapa mbele yetu tuna mbolea mbalimbali za kupandia, tuna mbolea za NPK, DAP. Hizi ni maalum kwa ajili ya kupandia. Kwa maana tunawashauri wakulima wetu wa alizeti, wakulima wa mpunga na mazao mengine mbalimbali waweze kutumia mbolea za kupandia kwa maana mmea aweze kuwa na afya njema. Katika mmea kuna kirutubishi kinaitwa phosphorus. Kazi yake ni kuimarisha mizizi katika mmea, utoe mizizi ya kutosha ili iweze kunyonya virutubishi katika udongo. Lakini tuna mbolea za nitrogen kwa ajili ya kukuzia. Kazi yake yenyewe tunasema ni kukuza mmea, utoe majani mengi, uweze kutengeneza chakula cha kutosha ili mtoto atakayezaliwa aweze kuwa na afya njema. Mwisho tuna mbolea za kuzalishia ambayo ni kama CAN au SCA. Hizi ni maalum kwa ajili ya kufanya mmea uweze kutoa tunda kubwa au punje kubwa za kutosha. Tuna kitu kinaitwa kisaidizi cha mbolea. Yenyewe sio mbolea, ni chokaa mazao. Kama udongo wako na hali ya uchumvi chumvi na uchachu wa udongo, tunatumia hii chokaa mazao kwa ajili ya kubalance ili udongo urudi katika hali yako ya kawaida, katika hali ya uzalishaji. Tunalo jukumu la usajili wa wakulima. Tumekwisha kusambaza madaftari ya wakulima katika halmashauri zote mpaka ngazi ya kijiji kule, kwa maana mkulima ataenda kutoa taarifa zake kwenda kusajili. Kwa wale ambao wanakuja kuisha takwimu zao, atakuja kuhakiki takwimu zake kwamba mimi jina langu je, limekosewa? Kama limekosewa litaandikwa kwa usahihi, kama namba ya simu au ukubwa wa shamba. Kama nalima ekari 5 kaandika ekari 5, lakini asitudanganye kwamba nalima ekari 50 wakati kumbe nalima ekari 5. Kwa hiyo mgeni rasmi, karibu sana kwenye banda letu la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, na ofisi zetu zipo Tabora. Karibu sana.
Umesema ni kisaidizi cha mbolea, kwamba na yenyewe unaiwekaje kwenye shamba, kwa maana utaiweka kwenye shimo lile la mmea au yenyewe unawekaje? Pili, Dodoma hapa sisi tumekuwa na hofu sana ya kutumia mbolea, kwamba kwa sababu ya uchache wetu wa mvua huwa tunaamini hii mbolea ya chumvi chumvi ikikaa muda mrefu na haikupata mvua ya kutosha, tunaamini baadaye inaweza ile ardhi ikawa hasa inaungua haraka na jua, na kwa hivyo mazao yetu tukipanda na mvua zikawa ndogo kama wakati inavyotokea, kwa hiyo tunaweza tukakosa mazao. Hivi hili lina ushahidi gani kwenu nyinyi kitaalamu?
Kuna njia kama tatu. Cha kwanza wanasema shamba lako unaliandaa vizuri, unalisafisha na kuwa halina magugu. Kama unatumia trekta unaisambaza kulingana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Ni kwamba mbolea haziharibu udongo, isipokuwa tunahimiza matumizi sahihi ya mbolea. Hali ya Dodoma tunasema ni ya ukame, ina mvua chache. Sasa ili mbolea iweze kufanya kazi inahitaji unyevu wa kutosha. Kwa cha msingi mkulima tunamshauri anapoenda kuweka mbolea ahakikishe udongo wake una unyevu wa kutosha.